What's up wadau, what's up? It's your boy Victor Jumba manze. Ni ile nilikuwa nawaelezea kutakuwa na Le Grand Luo Festival. Na sasa siku ni ya leo. This is the day. Tuko ndani ya ukumbi la Le Grand Festival manze. Wao wanasema Ujaluo ni gharama. Hebu angalia direct, hebu onyeshana tu ukumbi. Huu ndio ukumbi wa Le Grand Festival. Ukiangalia venye kumekuwa, this is the VVIP, kumepangwa, kuko tayari, kuna ngojea wale watakao kuwa wanakuja kuketi hapa. Na nimeweza kuingia hapa na nimeweza kupatana na kijana ameweza kuapishwa pale. Kijana ameweza kuapishwa pale, anaitwa Mashpool. Ehe, kuna kijana ameweza kuapishwa pale anaitwa Mashpool. Vipi bro? Uko poa?
Uko poa?
Ya. Naona umevalia lile gwanda.
Angalia picha inaanza. Na picha inaanza, unaangalia lebo. Kuna suti za shonwa zinachapa hapa nani, naibu wa chawa rais. Zinakuja very soon, nishaapishwa. Tunyoshe sasa industry. Umeona hizi ni vitu tunaongea really bro.
Yes.
Hatusemi sisi ni, tusemi sisi ni nini?
Yeah. Nyinyi amsemi nyinyi ni?
Hatusemi mimi ni nani kumbe?
Wewe ni ujisemi.
Mimi sijisemei, yani sijisemei kwa mimi ni nani?
Yeah.
Ni?
Chawa.
Anajua huyu, yajua, no naibu, achana na huyo.
Naibu.
Kuna ule mwingine.
Hebu labda tueleze. Mimi siwezi kujua.
No, sio labda nikuelezee. Unajua mimi siwezi jipa mamlaka kama ule mwingine.
Yes. Mgani huyo?
Sema ule mwingine.
Hebu tueleze mwingine.
Sema ule mwingine.
Hebu tueleze.
No, sitaki kueleza. Okay, mimi bana, mumeona leo bana naapishwa na hii ni uniform nimeletewa. Ina Cassypool mwenyewe ameshona. Ameshona hii uniform, imekuja kama imefungwa. Ameniambia kuna zingine zinakuja complete. But sasa nitaka uvae ni kuapishe.
Yeah.
Back to back now industry nyoke. Kijana kesho nakutana naye nampa mic yake. Tunarudisha vitu kwenye game.
Ni kweli utapatia kijana, kuna kijana fulani
Kijana nishamnunulia, anaitwa Iano Show. Nishamnunulia mic. Tutakutana kesho nampea mic yake. Basi vijana wamsubscribe pale, wa share, wa comment.
na tumeona umeweza kuja na tunaona unajaribu kutamburusha.
Inafanya.
Kama director anaweza onyeshana tu hapa.
No.
Tumeweza kutamburusha hivi, umeanza kula lunch nono hivi hapa hivi. Je, unaweza tuelezea labda utukumbusho wako, kazi yako yenye Cassypool ameweza kuapisha yenye utakuwa unafanya ni ipi na ipi na ipi?
Okay, mi kazi yangu ni ku make sure kuwachana wasanii live warudi kwenye industry. Sasa hiyo wasanii wamepotea huko kwenye game. Ukiangalia kama kina Mashmwana, Mr. Seed, unaona hawako kwenye game saa hii. Na kuna baadhi ya wasanii tunataka tuwarejeshe kwenye industry. So mimi nataka ni make sure industry inarudi kama ilivyokuwa. Unajua Kenya tuna wasanii wachungu sana na kuna wasanii wanafanya vizuri sana tunakubali. Wewe ukiangalia mandhari yenyewe, umeona vinakaa vipi? Le Grand Luo Festival inafanyika hapa hapa.
Yes.
Yeah. Mimi kama naibu wa chawa rais nitakuwa pale jukwani kutumbuiza watu. Nitakuwepo pale, si utakuja?
Umetupangia nini labda?
Mazuri zaidi yenye mjawahi yaona. Mazuri za yani unajua kuna vitu vimezoea kufanyika sana, but sasa mimi kuna kitu nafanya kijawahi fanyika. Tofauti sana. Mtindo wangu ni tofauti.
Kuna kijana anaweza kuwa labda yuko huko mwenye anangoja umpatie hiyo microphone yake, na angeweza labda kujua kazi utaweza ingia ofisini lini na uweze kuifanya hiyo kazi, ama uweze kumupatia hiyo microphone lini labda.
Mimi sasa hivi niko kazi tayari, nishaingia kazi. Kijana nakutana naye kesho, nampa mic yake na namuombea Mungu afanye kazi na atafika mbali. Ushaona? Atafika mbali, bora atie bidii. Mic yake anaipata kesho, alafu aendelee kufanya kazi. Sisi yani hatuongei sana bro, hatuongei sana, tunafanya na action kidogo, action kidogo, action, yeah.
Kwa kuapisha labda mtu kuapishwa ama sherehe ya uapisho huwa inakuwa gharama zaidi, labda watu wanatumia mapeni mengi sana kuapisha, labda yako inaweza kuwa imetumia mapeni ngapi labda?
Mimi yangu hata sitaki kuizungumzia sana. Yaani ukiangalia kumekuwa na watu wakubwa sana. Ukiangalia Madam Sofa ya mwenyewe amekuwepo pale nikiapishwa. Hiyo ni kuonyesha yani nina value kubwa sana kwenye tasnia ya music hii. Ina maana yani hakuna kitu kizuri unaapishwa kama kuna mtu watu wakubwa pale. Ukiangalia tumekuwa na wasanii wengi sana pale. Angalia kumekuwa na mpaka nani huu msanii huu mwenye alimba Vaida, kumekuwa na wasanii wengi sana, kumekuwa na crowd ya watu wengi pale. Ushaona? Yaani kuonyesha bana ninakubalika kwenye industry. Unaona Madam Sofa amekuwa pale, akaona kweli akajua huyu ndio naibu mwenye anakuja kufanya nini? Kuwa naibu wa chawa rais. Ushaona? Yeah.
Na nimesikia pale Ameweza kukuita nzi. Eh? Nimesikia jina nzi pale Wayawaya ameweza kulisema. Labda tungependa utuchambulie kiasi, labda hilo jina nzi lilikuwa limepangwa ama limekuja tu lenyewe na likasemekana tu wewe ni nzi.
Ya, wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa nini ametumia neno inzi? Inzi ni mnyama mwenye anaheshimika sana. Inzi huwezi ficha kitu mahali akakosa kuipata. Bora kiwe na smell. So mimi nanusa wale wasanii wenye wamepotea. Ngata na wang'ata na warudisha kwenye game. So ndio kwa maana ametumia hilo neno kwa nzi. Ushaona? Yaani kumaanisha ni cha, yaani unajua chawa anatafuta kile kitu ambacho kimejificha. Yaani hata ufiche chakula wapi lazima ata make sure akipate. So labda naweza ona ametumia ile mbinu kwa kufanya kidogo watu wakuwa wanaelewa kujua maana ya naibu wa chawa ni nini, yaani kumaanisha yule inzi ambaye hata kama umeficha kitu sehemu yoyote na kina smell, inzi lazima atafika na watajaa, na mimi nitajaa hapo, mtajua huyu jamaa amelala. Sasa tunamvamia msanii live mpaka mnajua yeye msanii amelala. Kuna wasanii wanafanya poa hapa Mombasa. Eko anafanya poa, Eko 25 ni msanii anafanya poa. Ni msanii sasa angekuwa na compete na wasanii wakubwa kule juu, ushaona? Kuna msanii anaitwa King Shesha anafanya poa, is a gospel artist, tukimshika vizuri ataenda mbali. Ushaona? Ndio kwa maana nimepewa ile jukumu na picha unaiona.
Chawa mwenyewe. Ehe, naona picha, naona picha yenyewe kali sana.
Wewe unaona picha? Unaona hii nini?
Naona ni Kenya hiyo.
Heshimu hiyo bana. Tunataka tunyoshe, eh?
Kuna msanii aliweza kutuacha hapa, labda wewe utuambie kumbukumbu lako ni lepi kuhusu msanii Ali B, ama nini yenye naweza fanya ama wimbo gani labda wenye ulikufanya uweze kumkumbuka labda Ali B ukiweza kuchezwa pale.
Ali B alikuwa ni msanii mzuri, nakumbuka hizo enzi za kina TK2. Hata Ali B ni mtu ambaye tushaikutana naye, ni msanii alikuwa anafanya vizuri. So mimi kitu ambacho kiliniumiza sana kusikia Ali B ametuacha, na bahati mbaya nilikuwa Nairobi, so siku manage kufika Mombasa kuhudhuria. But nashukuru sana, niliwafuatilia nyinyi kwenye social media na nikaona mmefika, mkatuwakilisha vizuri. Mimi nilifurahikia sana, na wacha tu Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Ali B tutaizi kumkumbuka, alikuwa ni legend, alikuwa ni msanii yule, yani unasikia ni msanii. Ali B alikuwa ni anahitaji tu apewe sifa zake. Nasikia kulitolewa pesa ya kujenga studio iliandikishwa kwa jina la Ali B. That's good, mimi na agree nayo. Yeah.
Na umejipanga vipi labda kuhakikisha kuwa hilo swala la kutengezwa studio limekamilika ama limefanyika?
Okay, na ndo juhudi ambayo nilikuwa nangoja hii mikakati ya kuapishwa ishwe. Sasa nita make sure hilo studio limejengwa na nita make sure limefuatilia.
Endelea.
Leo nita make sure studio imefuatiliwa, studio imejengwa, kila kitu kipo sawa. So naomba tu ni ka short period tu. Studio mtaona inaandikishwa pale jina la Ali B kwa sababu tuizi kumkumbuka. Yeah.
Ndugu na familia labda unaweza waambia nini labda la mwisho?
Ndugu na familia, mimi nawaambia pole kwa kumpoteza kijana wa maana, kwa kumpoteza Simba, kijana ambaye alikuwa ameshikilia familia, kijana ambaye alikuwa anajituma. Mimi naambia tu familia pole sana. Hiyo ndio naweza waambia familia. Yeah. Lakini nitapanga siku na my team tufike kule, hata tupeleke pole zangu kwa familia, kwa sababu mimi kama naibu wa chawa rais, unajua sikufika kule na nasimamia tasnia ya industry ya music, itakuwa ngumu sana, lazima nifike huko. Yeah.
Yes.
Niko Mombasa na make sure nafika huko.
Yes.
Na nikifika huko naamini nitakuwa na nyinyi msafara wenyu tukienda kule.
Yes.
Yeah.
Asante sana naibu chawa Raiza. Tulikuwa tunapiga gumzo na naibu chawa Raiza ndani ya Le Grand Luo Festival. And guys, maintain tuning that Van TV Media so that tutakuwa tunawaonyesha chochote chenye kitakuwa kinaendelea kwenye ukumbi huu wa Le Grand Luo Festival.